Na kwenye ishu ya kufanya uchaguzi wa kocha, meneja Dimitri Pantev, Simba ni kama walikurupuka kwa namna ambavyo ipo mpaka sasa hivi.
Ni aibu kubwa taasisi kubwa kama Simba, taasisi yenye uzoefu mkubwa kama Simba, taasisi ya muda mrefu kama Simba, taasisi ambayo imejengwa kwa misingi kwa muda mrefu, taasisi ambayo ina viongozi wenye uzoefu mkubwa kwa miaka mingi kama Simba, kwenda kufanya kukurupuka kwenda yani kukurupuka kwenda kuajiri kocha. Naelewa vizuri? Ninachokimaanisha ni kwamba kocha ameondoka, Fadlu Davids. Kocha yule hakufukuzwa, alipokea ofa kubwa ambayo Simba wenyewe asingeweza kumpa hiyo hela. Akaondoka. Alafu pia nikwambie Fadlu Davids ni kocha ambaye ametokea Morocco pia, kwa maana kwamba wakati anakuja Simba alitokea Morocco. Mazingira ya Morocco yuko familia nayo zaidi kuliko mazingira ya Tanzania.
Tanzania.
Lakini kitu kingine, familia yake Fadlu Davids iko Morocco, mkewe na watoto. Mke wake ni mtu wa Morocco, yeye ni mtu wa Cape Town, South Africa.
Sasa.
Watoto wake wako Morocco na mke wake. Kwa hiyo ilikuwa rahisi alivyopata ofa ya Raja kwenda kuona, waelewe Simba kwamba ilikuwa ngumu kuweza kufanyaje kumbakisha. Baada sasa kocha kuondoka, tulikuwa tunaambia kwamba zimekuja CV nyingi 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 nyingi, kwamba kuna CV kibao, sisi tunafanya upembuzi wa CV na nini na nini, lakini mwisho wa siku anakuja kwenda kwa kocha Dimitri Pantev. Dimitri Pantev sio kocha mbaya. Leseni yake aliyokuwa nayo ni leseni ambayo kwa sasa hivi Afrika haiko acceptable, haiko accepted, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kwa upgrade leseni yake ili apate UEFA Pro License A. Pro, umeelewa vizuri? Ila yeye ana UEFA License A. Unajua hizi leseni ni kama simu tu, kuna sijui 13 sijui nini Pro nini nini hizo. Hata leseni ziko hivyo. Kwa hiyo yeye ana leseni ya UEFA A, hana leseni ya Pro, UEFA Pro license. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio kitu.
Nikuelewa?
Kwa hiyo hicho wamemchukua, ndio maana akaja kumpa cheo cha umeneja ili kocha mkuu anabaki kwa nani? Matola. Na hata kwenye press conference hizi zote unamwona na pia nani? Matola hapi Dimitri Pantev kwa sababu hicho kigezo hana.
Matola. Ya, sapi Pantev.
Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kusoma, na bahati nzuri siku hizi kuna masomo ya online, unaweza kusoma online alafu ukapata cheti chako, maisha kaendelea.
Kanaendelea.
Lakini for the time being hicho cheti hana. Kwa hiyo ni jambo la kustaajabu Simba, najua qualification ya kocha iko kwa namna gani, mnaenda kumchukua kisa tu aliwachezea mpira mwingi. Ndio yale yale kwamba mchezaji akiwafunga mnamsajili.
Miaka ya zamani hiyo.
Sio, unaelewa? Miaka ya nyuma hiyo kwamba mchezaji akikufunga lazima umsajili. Mambo ya hovyo kabisa. Kwa hiyo kwa taasisi kama Simba ni aibu kubwa. Makocha, kuna makocha wakubwa hapa Afrika. Wamepita hapa Tanzania, wengine wamepita nchi zingine barani Afrika, wana CV kubwa na wana experience kubwa kuliko hata huyu. Umeelewa vizuri? Yes.